Amesema kwamba leo amekuja kututembelea baada ya story mingi, mara tumeona Shela, mara tukaona sketi, mara tukafanyaje fanyaje. Akasema ehe, mwenyewe anakuja jamani hapa. Star wa nyanda za wapi kwenu?
Nyanda za juu kusini.
Nyanda za juu kusini.
Weka hashtag hiyo inabidi uizungushie wino mweusi ing'ae.
Ehe. Okay. Ndio kusini.
Nyanda za juu. Ehe.
B2K yuko hapa. Mambo vipi kidogo? Mzima wewe?
Mimi niko poa kabisa.
Maisha yanaendaje? Oh yeah.
Good kabisa. Yeah.
Baby sasa hivi ni au wa nyanda za juu wamesha kuzoea kutoa magoma ambayo yanaenda, kwa sababu hii ngoma kuna wao afu kuna sisi kuna
Kuna we afu kuna mimi, tulianza kama utani na sasa hivi tuna enjoy love.
Hiyo ni ngoma ambayo ime blow up everywhere.
Oh.
Nilianza kuiona TikTok. Balaa nilianza kuiona TikTok. Sasa kwani hii ngoma ya nani? B2K mambo vipi?
Bana fresh kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Mimi niko good kabisa.
Hivi biashara yetu inaendelea na hii mvua? Nyanya.
Sasa hivi inaendelea lakini kulima kwake ni gharama sana.
Oh yeah.
Kwa sababu lazima pia uwe na madawa mengi sana ya kufanya wadudu wasiharibu ile mashine.
Okay.
Hivi ni kiasi gani kikubwa uliwahi kukipata kutokana na zao la nyanya kipindi unafanya mitikasizo?
Zaidi hata ya milioni 10 bro.
We.
Nyanya zaidi hata ya milioni 10.
Okay.
Ukipata milioni 10 mfano sasa ndio umelima nyanya ukapata milioni 10.
Yeah.
Maana kwenye ile milioni 10 kuna kadhaa inabidi zirudi na wewe unakuwa umetumia kiasi gani, yani ujue kwamba sasa kwenye hili milioni 10 hili faida yangu ni kadhaa.
Yaani hiyo milioni 10 ni faida kwa sababu mashamba kukodi ni laki, 250,000 ambalo shamba ambalo liko center walau liko karibu na maji liko nini, lakini pia kuna mbegu jinsi ya kuatika, lakini pia kupanda kuna madawa manini. So ukipiga inategemeana sasa. Sometimes nyanya tunasema nyanya nyanyua, nyanya nyanyasa.
Ndio.
Yani
Noma.
ukifumania unapata hela, lakini pia ikitaka kukubonda inakubonda kabisa kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Safi. Ulikuwa unasemaje?
Noma, nilitaka kumuuliza kwamba amekuwa si msanii wa kwanza kujihusisha na masuala ya biashara, kilimo.
Okay.
ALIKIBA unakumbuka alishakuwa exposed kwenye mitandao ya kijamii and of course.
Kipindi kile, lakini cha kwa na wasiwasi.
Una wasiwasi na nini?
Cha ALIKIBA na wasiwasi bana.
Kwa nini? Sawa, inakuwa unatengaje muda wako kwa ajili ya kuhudumia muziki na biashara yako kwa kipindi cha tuseme kwa mara moja kuhudumia hizo sehemu zote mbili?
Kwa sasa hivi ni hela inatumika.
Oh yeah.
Mwanzo nilikuwa nakaa mwenyewe, sasa hivi kuna watu wanafanya hiyo kazi, kwa kuna wasimamizi wanafanya.
Umeajiri.
Mimi nikifika naangalia.
B2K ameajiri watu. Safi.
Kwa hiyo nikifika na cheki tu kwa sababu najua na hiyo biashara naijua, ni mzoefu, nikiona naona hichi kiko sawa, hiki kiko sawa. Kwa hiyo sasa hivi wanafanya watu tu.
Oh yeah. Muziki pamoja na kilimo. Kuna hela ambayo iliwahi kutoka kwenye muziki kwa ajili ya kusupply kilimo, ama kuna hela tu ambazo zinatoka kwenye kilimo, kwa sababu milioni 10 kushoot video, kushoot, I mean, kutengeneza audio, kutafuta collab na msanii, kwenye zao la nyanya ni hela ndogo sana kuitoa huko kuileta kwenye muziki.
Yeah. Inawezekana, lakini pia hela ya nyanya ni ya msimu, sio hela ya mwaka mzima. Yaani kwamba unalima mwezi wa, kwa mfano kama sasa hivi huu mwezi wa 10, si ndio?
Ndio.
Maanake sasa hivi watu wa mkoa wa Njombe ndo wana mwezi wa 11.
Mwezi wa 11.
Ehe.
Mkoa wa Njombe sasa hivi ndo nyanya zinaanza sasa kutoka.
Okay.
Kwa watu wanatoka Morogoro, wanatoka mawapi wanaenda. Ikifika mwezi wa kwanza, wa pili, nyanya zinakuwa nyingi Makambako, zinakuwa nyingi Ilula. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni vilimo vya msimu.
Okay.
Yeah.
Ilula hapo mboi kabisa hapo naambiwa.
Ilula 3000,
Wewe tena?
Eh bwana, kuna ile
Ilula.
Eh?
naamini hii dunia kila mtu na chake.
Hata ukila chako anapondaga.
Weso nini?
Oh. Miso mzoefu kupoteana. Acha waniteme mate hata ni kila chako anapondaga.
Kipindi inatoka hii ngoma mzee wangu.
Yeah.
By the way, ilikuwa produced na Lizer Classic kutoka Wasafi.
Okay.
Yeah.
Story ambazo zilikuwepo ni kwamba B2K amesainiwa Wasafi. Diamond amchukua B2K. Imepita miaka mingi sana, sasa hivi tunamuona B2K anaenda Kings. Unacheza nao sana wale wawili wale.
Eh?
Hamna.
It's okay.
Kipindi kile ni unajua kipindi kile ndio studio ilikuwa inafunguliwa. So mimi nilitamani kuwa moja kati ya wasanii wa kwanza kufanya kazi na Raiza kwa sababu alikuwa anafanya vizuri sana.
Okay.
Kwa hiyo nilienda na nilimlipa hela, nililipa 500,000 unajua.
Okay.
Yani nilikuwa serious, nilikuwa sana nataka kufanya kazi na mtu fulani. Kwa hiyo nilivyoenda nikafanya kazi, nilivyoachia sasa unajua romance watu. Kila mtu yes kafanya Wasafi.
Si ndio?
Atakuwa anataka kwenda wewe, anataka kumbe hapana, mimi nenda nilifanya tu basi.
Okay.
Yeah.
Inapendeza. Kuna hizi story ambazo zipo wakulima, lakini pia kuongeza wake wengi, kwamba sasa kilimo kimekubali.
Mtoto wa kwenda alikuwa ananisumbua sumbua hivi kidogo, naongeza wa pili, sijui nani ni mwingine tena.
Namwekea tenga kadhaa.
Kwa hiyo kuna yani unaambiwa bwana B2K yuko zake nyanda za juu kusini huko ana watoto 11, alafu mama tofauti, alafu anaendelea kuinja. Hebu niambie hii iko vipi?
Hiyo ni hulka ya mtu.
Iko vipi? Okay.
Mdogo wangu Richi mwenyewe kwa sasa anaona nani. Hiyo ni hulka ya mtu.
Oh yeah.
Hiyo ni tabia ya mtu. Inategemeana na mtu kuona umepangaje kwako. Japo kuwa nao wengi pia sio kosa, wameumbwa kwa ajili yetu.
Okay. Ah.
Kuna namna moja ambayo inanishangaza sana kuona kwamba kuna baadhi ya watu wanawaweka kwamba nyinyi ni wasanii tayari wa mikoa. Yaani kuna vitu ambavyo sipendezi navyo.
So ndo kama hapa nyanda za juu.
Kwa sababu umeona, si bwana, kwa sababu kuna watu ambao ndo mmepewa hiyo sifa ya kwamba yani ukienda mikoani huko yani wewe umewezi. Kuna wewe B2K, kuna kina Best Nasso wanaambia yani ukienda mikoani huko yani umeisha.
Yeah.
Inabidi uanzie kwao kwanza.
Hii title nyinyi mnafurahishwa nayo au ndo kinyamwezi tu?
Sasa umeona mimi ninachokifanya, yani mimi mtu akiongea, mimi unajua naangaliaga hela. Kwa hiyo mtu hata akiangalia akiongea, ili mradi hakina madhara yoyote, kwangu sio shida.
Oh yeah.
Yes, kwa sababu kweli inatokea kusini.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa.
B2K msanii wa mkoani.
Haina shida.
Noma. Mimi nibaki kwenye Star Beat Entertainment record label ambayo wewe uko signed under hiyo record label.
Okay.
Kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa. Yaani ukijoin kwenye record label, wakati mwingine watu wanajoin kwa hasara kwa ajili ya management na issue gani.
Yeah.
Una uhakika gani na record label ambayo uliopo kwamba inaweza kukupush baadaye sije kukuletea changamoto kama ambavyo tumeona kwa wengine pia wanakuja kulalamika kwenye medias na nini?
Nilipe mimi milioni.
Yeah, of course nimelipa za kutosha.
Mimi nifanyeje?
Kwani ile Starbit ni yako au sio yako?
Bahati nzuri Starbit ni ya kwangu mwenyewe, mimi ndo CEO.
Okay. Ah,
So
Yaani Starbit.
unajipa.
CEO pale ukicheki kwenye bio yuko signed under, kwa maana ya kwamba umejisign mwenyewe.
Yes, nilichokifanya nimetengeneza tu sasa hivi nimetengeneza tu team hapa mjini, lakini ile Starbit ni ya kwangu.
Okay.
Kwanza Starbit ni studio ninayo kule kusini ambayo inafanya vizuri kule.
Haya.
Taarifa zilikuwa zinanijia zinasema kwamba B2K time ambayo una shine sana na kuwaaminisha watu wa nyanda za juu kusini kwamba wewe ndo hatari yao. Ndo kipindi ambapo ilikuwa inaonekana kwamba ulikuwa unajikita sana, ulikuwa unapewa mashavu sana, na I think alikuwa ni mbunge yule, ni mbunge kule Japipo, na ulikuwa unamtaja sana by the way kwenye shout zako.
Ja people. Yeah.
Ni kama yeye alikuwa anakuwekezea kwenye muziki wako au ilikuwa ni aje ni aje? Kwa sababu watu walikuwa wanahisi kama ulikuwa unapewa priority sana kwa talent zote za Makambako.
Basi katika kitu ambacho watu wanatakiwa kujua, mimi mbunge hela ambayo amewahi kunipa ni 300,000.
Da.
Nilikuwa na shoot Dimaya.
300,000.
Sawa bro, nilienda, unajua 300,000 pia lakini ni hela kubwa sana.
Ndio.
Abi K.
Yeah, kwangu mimi, sikia, unasikia?
10,000 10,000 30.
Kwa kipindi kile unasikia?
Hapo 300,000 ndio inatoka kwenye 3,000.
Kwa kipindi kile naanza ilikuwa ni hela nyingi kwa sababu nilikuwa sina kitu chochote.
Oh yeah.
Kwa hiyo alinisaidia. Sio, umeelewa? Alinisaidia, mimi pia nilikuwa na hela yangu kidogo, nikaja nikashoot na Nicholas video yangu ya kwanza kabisa.
Okay.
Kwa hiyo yeye alinisaidia yani mimi sijawahi kushoot video. Ile ilikuwa video yangu ya kwanza. Kwa hiyo nilivyo shoot na nilivyoongea media kwamba nimesapotiwa na mbunge wangu Ja People, kweli amenisupport na of course ana support kwa sababu pia mtu kutoa tu hata shilingi 1000 kukupa sasa hivi wewe unajua ni issue.
Oh yeah.
Kwa hiyo nilivyoongea vile watu wakajua ndio wanatoa kila kitu mpaka sasa hivi.
Si ndio?
Yeah.
Hapo hapo mimi nime note kitu kimoja, miongoni mwa wasanii wengi sana ambao wanakuwa karibu na wanasiasa, mara nyingi huwa inaonekana kama vile wanatumika kwa kipindi fulani, alafu baadaye of course achana tu na ule uchawa, kuna namna fulani wanatumika kwa ajili ya kufanikisha mambo yao upande wa masuala ya siasa, lakini mwisho wa siku wao wanakuwa wafaidiki na chochote.
Eh. Chawa. Mm-hmm.
Hiyo pesa ambayo uliipata wewe binafsi ilikuwa inahusiana na masuala yote ya kumsupport mbunge au ilikuwa ni kwa ajili tu ya kushow love kwako?
Hiyo mimi nilienda kuomba msaada.
Oh yeah.
Yaani maji yalinifika shingoni kwamba nataka kushoot alafu Nicholas anataka kama 700,000 hivi. Kwa hiyo nilienda kuomba msaada.
Ndio. Okay.
Bwana mshua, mimi nimekwama afu natakiwa kushoot, alafu ngoma kipindi kile Dimaya unajua ilikuwa imeitika
Noma.
Yeah.
noma kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo natakiwa kushoot video. Kwa hiyo nilienda akanipatia.
Oh yeah.
Yeah.
Lala ndio project ambayo imekuleta hapa uko na Vanilla. Hebu tuambie kuhusiana na, kwa sababu umeshaongea mengi. Tuambie ambao hatuyafahamu kuhusiana na hii ngoma, idea ya watu kuvaa nini mashela.
By the way, yeye mwenyewe amevaa sketi nimeona
Mashela.
Yeah, mwenyewe kuvaa basi yani hivi
mle. Hivi imekuwaje? Ukakubali kuvaa sketi?
Mimi nilijua atakuja nao live hapa.
B2K unajua B2K umesikia jamani, kuna muongozo wa maadili katika kufanya kazi za sanaa. Juzi ilivyotoka Risha akatoa picha yako wewe na Vanilla akasema waanziwe hawa kufungiwa.
Unigombanisha na watu wa nyumbani jamani.
Waanziwe hawa. Hebu tuambie.
Oh, bwana
Sema mjumbe wa uwawe.
Umeona?
mjumbe wa unajua. Unajua sisi tulichokifanya cha kwanza, unajua mimi kwanza nilivyoachia ile video lyrics.
Ikaenda mpaka namba 2 trending
Oh yeah.
Sure.
kwenye digital platform zote, ikawa imeshika namba 1.
Mhm.
Nikawa naogopa kushoot video.
Okay.
Nikaona nikishoot video nitaipoteza ngoma, kwa sababu naweza kushoot video alafu isiende hata huko.
Kweli.
Director akaniambia no, mimi nina kitu cha ubunifu ambacho nataka tukifanye. Kitafanya pia watu wawafuatilie sana. Ndo akaleta ile mada, tukatengeneza group. Alipoleta ile mada mimi nikaona pia ni nzuri, japo pia nyumbani kwangu pia walimind, nyumbani kwa Vanilla pia walimind, lakini mwisho wa siku tumetengeneza kitu ambacho kimefanya tumeongelewa, na mpaka sasa hivi video nimeachia jana, sasa hivi iko namba 6 trending.
Oh yeah.
Yeah.
Ukikaa na washikaji zako maskani sasa nyumbani ile. Mimi huwaga napenda kutolega mfano ukikaa na washikaji kwa sababu watu wa mtandaoni huna nini nao, anaweza ka comment anavyojua yeye.
Ndio.
Yeah.
Ndo wanao sasa wa Makambako pale, wanao wa Iringa, Wasongea na vitu kaa hizo. Ndo wanaona mchizi wao ambao walikuwa naye kwenye moja na mbili ya kufanya biashara katoboa, wanamuona anavaa sketi, wana kumbe game iko hivi, sitaki tena.
Yeah, na nimepata hizo. Kwanza nimeona message nyingi sana. Mdogo wangu, kwa umeenda mjini umeamua uwe shoga. Umeenda mjini umeamua ubadilike. Unajua zile message nimeona nyingi sana zimekuja inbox, zimekuja kwenye comment, lakini mwisho wa siku mimi nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa nafanya kazi na kazi matokeo yake imetoka nimeiona. Japo imeniletea shida kidogo. Wazazi nyumbani walinipigia simu wakamind sana, lakini nikamwambia ndo sanaa. Sio, umeelewa?
Bana. Tukiai sanaa jamani kuvaa sketi na mashela.
Yes, hata he jamani, kwani sisi ni wa kwanza?
Hebu ngoja. Ngoja. Ngoja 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 ni kwanza.
Kwa hiyo wewe ulikuwa inspired na nani?
Ngoja.
Wewe ulikuwa inspired na nani?
Diamond amewahi kuvaa sketi, wakina Burna Boy.
Ako bwana Nasibu ndo anaharibu kizazi chote cha game sasa hivi.
No, wakina Burna Boy wamewahi kuvaa yale mavazi.
Bada boy yuko hapa Tanzania. B2K mimi nimeshasema hapa nitakaa na fimbo. Nimeshasema hapa nitakaa na fimbo. Naomba tusikilize hii hapa Lala alafu tutarudi, bado tuko naye hapa. Ni mambo yanaongeleka na vitu vinatokea. So ngoma umeisikia, ulikuwa unasemaje pia Magic?
Of course ni ngoma ambayo kwa yule ambaye amesikiliza anajua ni ngoma kali.
Oh yeah.
Sitaki kumsemea, lakini of course kuna SMS zipo kibao, ninajua umevaibika kupitia Planet Bongo.
Mhm. Kabisa. So
Yeah, B2K si mnyama kabisa. Sisi ndio tuko naye.
mnyama we.
Alafu hivi ngoma manake nadhani pale Kings Music wanachukua mmegawana ni 50-50 au 60 kwa 40?
Hapana, yani hawachukui hata shilingi 10.
Crazy.
Manake maofisa wanaipambania.
We Alikiba.
Oya, yani sio tu kuipambania, uweza amini mpaka hela za kushutia video baadhi imetoa Kings.
Oh yeah.
Na hata nimeweka kwenye platform zangu zote, hawajataka hata shilingi 10 yangu. Walichoniambia tu, yani kikubwa tu ambacho alisema Alikiba, ngoma ni kubwa na huu ndo muziki sasa unatakiwa kuufanya. Basi.
Okay.
Ilikuwa ni siri au lazima watu wajue kwamba Alikiba alisema hivyo?
Sio siri kwa sababu ni kweli alisema.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hii ipo katika platform zote ya? Mtu sasa hivi akiingia anaipata.
Yes. Yes, anaipata. Anaandika tu B2K featuring Vanilla Lala.
Oh yeah.
Yeah.
Basi Vanilla, I mean, B2K, asante sana kwa muda wako, lakini msalimie Vanilla, mwambie habari zake tumezipata na ole wake. Ole wake, ole wake kweli kweli. Na mimi tutaendelea kukupata, lakini pia pale ambapo utakuwa unahitaji kufika hapa basi tunakukaribisha.
Sana shukrani.
Oh yeah. Basi sawa bwana, tumemaliza hivyo na B2K. Naomba nikwambie hivi, EA Radio Fantasy League iko hapa, alafu inafanya maisha yetu yanakuwa mazuri sana. Na unaweza ukawa unajiuliza wapi ambapo utapata maokoto. Jibu ni jepesi sana. Ligi tajiri na ya kibabe Tanzania, EA Radio Fantasy League inakupa nafasi ya kuwa mshindi wa maokoto, kwani shilingi 600,000 inatolewa kwa washindi.